Operation ya kuwakamata madereva walevi na wanaoendesha vyombo vya moto kwa mwendo wa kasi. Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha kupitia kikosi cha usalama barabarani pamoja na wakuu wa polisi wa wilaya yaani ma OCDs mkoani hapa, tunaendelea na kuimarisha operesheni ya kukamata na kuwachukulia hatua madereva wote wanaokiuka sheria, taratibu na kanuni za usalama barabarani. Katika operesheni hiyo, watakaoendesha vyombo vya moto kwa kutozingatia sheria hususan mwendo kasi, wakiwa wamelewa au kujaribu kupita magari mengine bila kuchukua tahadhari, yani overtaking, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao, ikiwepo kuwakamata na kuwafikisha mahakamani, kwani imebainika kuwa madereva wengi wanaamini wakivunja sheria watamaliza kesi hizo kwa kulipa faini tu. Hivyo ni watake madereva wote kuchukua tahadhari pindi wanapoendesha vyombo vya moto na kuhakikisha kuwa wanafata sheria, kanuni na taratibu, kwani hatutakuwa na huruma wala muhali kwa dereva yote mzembe atakayekiuka utaratibu wa kisheria. Nimeshatoa maagizo kwa mkuu wa polisi kikosi cha usalama barabarani pamoja na wakuu wa polisi wa wilaya yani ma OCDs kwamba tunakuwa barabarani katika kusimamia operesheni hizo. Sambamba na hilo, natoa wito kwa wananchi kutoa taarifa kwa jeshi la polisi kuhusiana na madereva wote wanaokiuka sheria, taratibu na kanuni kwa kutumia namba zetu ambazo ni namba ya kamanda wa polisi mkoa wa Arusha 0715009912 na namba ya mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Arusha namba 0658 37 60 67. Aidha, leo tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka huu majira ya saa 4 za asubuhi katika maeneo ya Usunyai jijini Arusha, askari walifanikiwa kumkamata Abdi Amisi, huyu ana miaka 27, mfanyabiashara mkazi wa Ngarenaro, na Ali Saidi ana miaka 25, huyu ni dereva na mkazi wa Olasite jijini Arusha, wakiwa wanasafirisha madawa ya kulevya aina ya heroin yenye gramu 70.77 kwa kutumia gari namba T 949 DQA aina ya Mercedes Benz ikiwa na tera namba T 253 CXL. Watuhumiwa hao walitumia mbinu ya kuficha madawa hayo kwenye mojawapo ya mizigo iliyokuwa ikisafirishwa kutoka Dar es Salaam kuja Arusha, ambapo uliwekwa mtego na kufanikiwa kukamata watuhumiwa hao pamoja na gari. Uchunguzi wa awali wa jeshi la polisi umebaini kuwa watuhumiwa hao wamekuwa wakijihusisha na biashara ya kusafirisha madawa hayo kwa muda mrefu. Aidha, bado tunaendelea kuwashikilia na kuwahoji watuhumiwa hao, na pindi upelelezi utakapokamilika, jalada litapelekwa ofisi ya mashtaka kwa hatua zaidi za kisheria. Pia jeshi la polisi mkoa wa Arusha katika kipindi cha mwezi Machi mwaka huu tulifanya operesheni mbalimbali ambapo tulifanikiwa kukamata watuhumiwa 87 wanaojihusisha na makosa mbalimbali hususan madawa ya kulevya. Waliokamatwa ni watuhumiwa 22 wakiwa na bangi misokoto 678, watuhumiwa 18 wakiwa na mirungi bunda 22, watuhumiwa 6 wakiwa na kete 7 za madawa ya kulevya aina ya heroin, pamoja na watuhumiwa 41 wakiwa na pombe haramu ya moshi lita 24. Mafanikio hayo yametokana na jeshi la polisi mkoani hapa kupata taarifa toka kwa wananchi kuhusiana na matukio ya kihalifu na wahalifu, na hasa kupitia programu ya polisi kata. Nitoe wito kwa wananchi kuendelea kutoa taarifa kwa jeshi la polisi kwa watu wanaojihusisha na biashara haramu ya madawa ya kulevya na vitendo vya kihalifu na wahalifu, ili hatua kali za kisheria zichukuliwe dhidi yao na kufanya mkoa wetu wa Arusha kuendelea kuwa salama. Asanteni.